In Kenya, art is more than just a decoration. It's a language. It tells stories, expresses identity, and ina reflect culture yetu as Kenyans. It's almost impossible to walk through Nairobi without kupatana na some form of artistic expression. Art imeingia mpaka kwa different industries. Riders wanna create a culture of their own. Wanna invest in custom paint jobs, graphics, lighting, and modifications that reflect their personalities and communities. Today we are going behind the scenes of this growing culture. Nitakuwa na some of the founding members, pioneers, and leaders wenye wameshape Nairobi custom motorcycle movement.
Bana, na nafurahia bana, tuko na Sophie hapa hivi, amekaa kutucheki ujue hali yetu venye iko.
Kuna Denzel Obaro, mimi ndo founder wa Nduthi Culture Senkelized. Nduthi zinasukwa kama matatu. Pia sisi tunatumia do. Hii ni mbaya yetu ya East inaitwa Donk. Na venye imesukwa. Hii ni nduthi imekula karibu zaidi ya 60K ama 70, unaiona hivyo.
Hii sana inabebanga tu wasupa sana sana wa East.
Yangu inaweza kuwa ya materrorist. Sawa.
Mbona materrorist?
Hivyo mimi napenda vitu za kuwastua, sawa.
So hii alichorea love story yangu kidogo na akaichanganya changanya. So okay, for example ukija kuangalia hapa, unaona nikipatana na huo mdemu. So unaona hapa ndio huyo mdenge mimi. Then amemproposia, mambo imekuwa mingi.
Kwa majina naitwa Gaddafi, chairman wa mapikipiki hizi za maboy. Tunajitanga bike cultures. Okay, Kenya ili tu inspire sana sana, si wenyewe tunatoka ghetto, tunajua zile struggles watu hupitia. Na kuna tunasemanga hizi bikes watu wengi ka society na kwa imeviuniza wa hizi. Twendeni, twendeni, oya. Panga bike, panga bike. Tuangalie speed. Hapa hivi hatuko race. Hii ni trip ya charity. Tunaenda pole pole, fuata team leader mwenye atakuwa mbele ama atakuwa anaongoza. Invest on yourself. Una pimp bike na 50,000, lakini hapo kwa helmet ndio inafika unasema.
Asante sana Sophie.
Sawa.
Hivyo tu umetokea, umetusupport na mimi nashukuru.
Lazima.
If you love the video, make sure umesubscribe. Today I represent the entire bike community. Different towns ziko na different bike crews, but today nitakuwa Manyanja Road specifically because I have been invited hizi sides. It amazes me vile kila bike iko na personality yake na kila rider ametambua bike yake. So ni hard kusema bike kali zaidi ni gani. In fact, I would love to rank mabike kali kali. Kawe ni rider na unatambua bike yako, ni DM tufanye review alafu mafans wa decide.
Kuna Denzel Obaro.
Denzel Obaro.
Dexter mwenyewe. Mimi ndo founder wa Nduthi Culture Senkelized. Hii ni platform ya kuonesha culture yetu ya masenke. Masenke zimepimpiwa, macharity tunaendanga, ma road trips. Nduthi zinasukwa kama matatu. Pia sisi tunatumia do. Hii ni mbaya yetu ya East inaitwa Donk. Na venye imesukwa.
Imesukwa.
Hii ni nduthi imekula karibu zaidi ya 60K ama 70, unaiona hivyo. Tuko na ingine hapa Unruly, naona mataa venye zinawaka. Onyesha mataa. Unruly. Tuko na hii hapa.
Ninja sawa, unaona vile inapiga. Hizi ndio vitu Hizi ndio vitu watoto wanapenda.
Naona imeandikwa 001 pale.
Alafu sasa tuko na ile mbaya yetu ya East. Inaitwa Out Day, Skilly Bang. Angalia chuma, hizi ndio chuma watoto wanapenda.
Kilibeng.
Haya, tunabonga na Msungu hapa leo.
Msongo. Nimeambia we ni award winning motorcyclist ama mnajiita 2024.
2024.
Ilikuwa award gani hiyo ulishinda?
Hiyo ilikuwa Fedco, ilikuwa hapo KICC. Ilifanyika hapo KICC, nikapewa award na sate, nikasikia poa sana. Kitu ya kwanza bike, kitu inakuwa nao na gari ni time. Ukienda mahali hesabu zako zitakuwa rahisi sana kuliko gari. Alafu kuna hiyo passion ya kupimp bike watu waoni. Kama vile nimesema, bike ni kama mat. Tunatumia do mbaya, si shilingi moja ama mbili. Alafu hiyo beef ukapata yako, unaona senke, unataka ingine ikae kama yako. So hivyo ukitoa yako na unatoa yake, unapata nyi wote zinakaa zinakuwa mko na zile mbaya. Kwa bike kitu ya kwanza ni lighting. Light yenye bike inakaa mingi nayo mi kwangu haionangi, so lazima ningeongeza customize. Alafu pia honi hizi zinakaa kama za trailer hizo, ndo mtu akusikie, ndo mtu akuone, hata taa ndo mtu akuone, juu watu wengi wanafanya accident juu unapata kadere ya muoni. Hii sana inabebanga tu wasupa sana sana wa East.
Ni hiyo wimbo.
First and foremost kuna charity ko Narok the 28 Sunday. Ni important sana. Tukimake hiyo movement ndio tunasaidia watoi. Tunaendanga mahali ndani, mahali watu wafikangi rahisi. Mahali nduthi inapita gari iwezi. Tunafika watoi wanasikia poa, sisi tunarudi Kanairo.
Ni kitu gani expensive sana umeongeza kwa bike yako?
Expensive sana ni rangi, hiyo art. Mi hapo IG naitwa Msungu_KE, TikTok pia Msungu, Facebook naitwa Ray Space Mond.
Juu mnatumia do mingi kutengeneza mabike.
Yes.
Mnapataje do sasa nyinyi? Inawarudishiaje?
So sisi for example unapatanga do kama kwa naona kama hiyo tarehe 28 tuko na charity. Unapata kuna watu wanataka kubebwa na bike mbaya. Mtu anakwambia utanibeba bike yako kwenda kuweka mafuta na nikuli. Unaona bado mali tunapata do. For example watu wengine tuko na watu wengi sana, watu kama si watu wa huko East. Unapata tuko na watu wengi wanafanya huko Kilimani, Ngong Road, unaona? Mtu anataka akienda hizo pande anafika na bike safi, dereva wake ni msafi, hata anaweza kwambia ingia hapa kwa hoteli mbaya tukule lunch, unaona?
Okay.
Lazima ukuwe msafi, sawa? Hii culture yetu iko tu hivyo walai. Unajua bado bike yako ikiwa smart, unapata wera bado unapata tu mingi. Watu wengi watataka kuona na bike yako juu ni mbaya. Mtu anataka kufika mahali anaonekana wa amekuja na senke mbaya, hiyo naye ni senke mbaya. Kuna wale wana haya, kuna wale wa haya, inalingana na venye mtu anataka na bike yake. Juu si kila mtu atahaya, wengine watakangi hizo mambo za kupeana bike zao nini nini.
Na juu watu wengi kuna watu wanakuanga issues about stories za senke, wanaona ni vitu risky, wanaona zinaua vijana, vitu kaa hizo, unaweza washow nini?
First of all, lazima ujichunge. Juu si kama dinga, wewe ndo bo. So lazima uvae vitu kama helmet, reflector, at least ukiwa kwa road unaoneka. Vitu hata ukipata accident unapata uko na gears bado still kuna mahali utavunjika. Ndio umeanguka lakini hujavunji. Unaona hiyo ndio kujichunga sasa, kuvaa hiyo ma gears za senke.
Alafu pia watu wanasema ati senke zinatumika sana na gun. Nataka tu demystify hizi vitu watu wanafikiria huku nje.
Ndio watu watasema, watu ndio wanapenda kubonga, lakini kuulize nduthi kama hii, hebu waoneshe senke. Itaenda kuibia nani sasa? Hiyo nduthi inaenda kuibia nani kweli bro? Unaona ndio kwa sisi tunataka gava inafaa kuwa allow ziache zisukwe. Ikuwe ya rahisi hata ku identify, sawa? Kama ni imeibiwa ikuwe ni donk ya green, si ndio hii?
Oh yeah.
Kweli ndio, unaona? So sisi bado tunasuka senke ndio tu tujaribu kuonyesha tutoke hiyo area. Unajua mtu akisuka senke inakuwa ni very hard hata kuingia kwa hizo mambo, unaona? So wanafaa tu kuallow hii culture yetu, gava yetu support. Wanatusumbuanga sana masanse nini, unapata mtu amesuka hivi senke, sanse anataka tu kukulia tu fala. Hapana. Pia sisi tunaumia. So gava iangalie tu pande zote.
So wanakulia juu umepimp ama kuna vitu hamfai kuweka zenye wanaangalia?
Si wanakulia tu venye tu umepim tu, juu anataka tu kukulia. Si yako anaweza kukulia. Nani atamzuia kukulia? Nduthi culture in general yangu personally ni wa nini platform ya kushowcase nini culture yetu tu. So kuna Nduthi Culture Group in general iko hapo Facebook mnaweza ipata.
Okay.
Ni ya ndugu yetu anaitwa Dero, yeye ndo alicreate.
Wewe juu una showcase manduthi manini, ni gani wewe umeiona ikakushtua ukakuwa like eh?
Nani mwana masenke mbaya? Hey. Kuna moja inaitwa Death Punch, muitafute.
Name a few.
Ingieni hapo kwa Nduthi Culture Senkelized.
Mtafute Death Punch ni mbaya.
Mbali mshaenda sana na senke ni wapi?
Wa. Watu wameenda Namanga, watu wameenda Eldoret, zingine zimeingia TZ ndani. Kuna group za nduthi different different, juu kuna area kama Kiambu, kuna Kitengela. Groups ni mingi. Kuna Nduthi Culture Kitengela, Kiambu nini. Ziko hizo group zote na hizo zote ndio zinatuunganisha tunakuwa Nduthi Culture. Si wa pamoja tuko na group, kuna group ya ma leaders wenye wanapanga shughuli nini, sasa ndio shughuli inaanza kutoka nje.
Ukipimp bike kama hivi, alafu msee atake umbebe, unambeba na ngapi?
Ndo usikosane na customer, unamrahisishia tu bei na kwa the same. Though tunafaa tunapandisha kwa sababu ni gharama pia kupimp na nini.
Wajua pale
Pia ukibebwa pale kwa road, attention kila mtu ako hapo anataka kuona bike nini. Yaani umekalia manyanga, ni worth it, lakini the same price tu, the same price, hatuinui bei. A certain percent ndo tunafanyanga kazi ya boda boda, but a big percent tunapata ni ya luxurious. Tumchana by bike juu hiyo passion.
Passion.
Anaenda anaitengeneza anatokea nayo.
So hapa tuko Bikers Garage, located roundabout ya Manyanja hapa. Unapitia hapo unawekewa mangoma, ndo ama engineer wetu.
Engineer.
Gotea mafans hapo.
Kila kitu iko installed. Ukishafika hapa everything iko correct. Manyanja roundabout kwa hapa tuna install kila kitu, hadi rangi. Napigiwa rangi hapo, kuna compressor hapo.
Hadi rangi imewekwa.
Garage yetu ndio hii hapa, Bikers Garage from Hamza Jogoo Road to Manyanja roundabout.
Tumesema iko located along Manyanja Road. Shop yetu Genje, kuna mavitu lights kila kitu. Watu wakama watengenezewe masenke zikaifiti. So huwezi sema ati kuna beef ya watu wa senke. Juu unaona kila familia naona ndio hii hapa.
Kila familia iko represented.
Unaona represented Gagwas kwa hapo, Gaddafi. Zote ziko hapa. Hapo naelewa tu senke yenye umetoka tu kubuy hivyo kwa duka, kuja hapa ina change. Yangu inaweza kuwa ya materrorists. Sawa. Sijasema mngekuwa materrorists.
Mbona ma terrorist?
Hivyo mimi napenda vitu za kuwastua, sawa. Napenda kustua watu. Ichoro hapo mavitu mbaya mbaya mataliban. Naona kama hii, lakini hata hii bado hiyo wastui. Yangu ndio itawastua zaidi.
Hiyo bado.
Lazima waibonge. Nataka waibonge.
Mimi naitwa James, nauzaga ndizi.
Ukiangalia hizi unaweza chagua gani?
Mimi nimeona hii tu.
Kwa nini umeona hii iko na TV?
Hata sikuwa nimeangalia TV lakini vile imekaa nimeipenda hiyo hiyo.
Sasa. Tupe tour ya nduthi yako. Tupe tour ya bike yako kidogo.
Oh, tour ya bike yangu. Hii bike sasa inaitwa Gotrali.
Inaitwaje?
Ilichorwa na designer moja mnoma anaitwa Blake. So hii alichorea love story yangu kidogo na akaichanganya changanya.
Uli heartbreakiwa?
Nilijaribu mapenzi ikafika mahali, ikafika point ikasema hapana, acha ikae. So okay, for example ukija kuangalia hapa, unaona nikipatana na huo mdem. So unaona hapa ndio huyo mdenge mimi. Then amemproposia, mambo imekuwa mingi. Kamwambia achana naye, hata siko na haja na hizo 10K zenu za TikTok mara nini, acha mimi nifanye maisha.
Maisha yako. Ala.
Na bado nikaonesha hata kama nimesema mapenzi haidai na play damu, lakini si damu sana.
Okay.
Kidogo tu. Bado manyonyo hizi tunawapenda. Manyang'anya bado ni wetu siku zote.
Na sasa jumeka hapo hiyo story yako haikukumbushangi heartbreak?
Hainikumbushangi heartbreak na ni motivating. Sana inanipiaga motivation ile ya siwezi fall ya mtu wa ufala, unajua venye washainifa.
Washaifanya.
So bike ni sasa hii ndio pengu ndo amebaki kwa mama kwa saa hii. Kwa saa hii ndio mama wallahi bila. Kitu napenda sana kwa hii bike ni hii side. Hii side. Hiyo side ndio iko na details mingi. Hiyo side ndio huko imenikunywa tu yani. Hadi nikipiga picha nataka nipige na hii side. Bike ni mingi. Naona na zinafanana, boxer ni mingi. So usipoweka yako unique haibambi. Ukiangalia boxer imekuja na rangi yake, huko na hiyo rangi yake miaka enda miaka rudi. Ni mingi, confusion ni mingi, kitu tofauti ni number plate ya. Sasa tunataka kuiweka more unique, yani attract wase wengi, onesha wase pia hapa kuna culture, si matatu peke yake. Tunapenda compete, nani kona noma, nani kona noma, unaona? So bado inatumotivate, tunaachana na mambo mingi za crime, tuna focus kwa kuchora nduthi na kucompete nani na yake ni no. So at least kuna mahali tuna direct energy yetu, si kwa crime, tuna direct kwa vitu zinaonekana. At long as mtu akiona hii, akiona hii, akiona hii, anaona yenyewe hizi vitu ziko unique, si kama zile bike zingine.
Yeah.
Sasa naweza taka associate na sisi zaidi kushinda venye na associate na wale watu wa nduthi wa kawaida.
Kawaida.
Juu sisi tuko na hiyo nduthi na bado tumeiongeza art. Unajua accident nayo huwezi zuia, ukuwe careful, ukuwe careless, accident ni accident. Na kitu mimi naweza sema ni moja, Sisi watu wa nduthi hatukuangi vijana wabaya. Sisi ni vijana wazuri. Ni misunderstanding saa ingine nafanyanga, unaweza sema mimi ni mbaya. Makosa ikifanyika mtu wa gari pia wewe accept makosa ya. Ndio mimi pia usione umauru yangu ile nimeficha. Unaona watu wa bike ni watu wameacha vitu mingi wakaamua. Mimi nimeacha crime, nimeacha nini, nataka kufocus tu na bike ya. So bado ukiniletea heshima ndogo juu uko na Uber na feel vibaya, unani underrate. Sasa hizo nilitaka hizo mambo mingi. So watu waheshimiane kwa road, juu hata sisi ukiangalia tukienda road trip zetu, tunagongwa na madinga lakini hatujaichoma dinga. Juu tunaelewa rule ya barabara, hufai kuchoma dinga ya msee.
Nduthi yako iko na page ama account pale huo una?
Ah, iko na account pale TikTok, naitwa Ruzel_Jaluo Kenya 1. Hapo bado Instagram bado ni hiyo. Siku zote niko na tu hizo account mbili, Facebook nilichorea chorea.
Wewe unaweza taka Nduthi Culture ifike wapi in the near?
Mimi naweza taka Nduthi Culture ifike international. Tukue tunaweza itwa Qatar, tupige show yetu moja mbaya, unaona? Juu sasa tusha hapa Kenya kuna kitu hatujafanya.
Alafu umeniambia kwa Nduthi Culture nyinyi wasee hamna mabeef wote?
Hatuna mabeef mingi. Unajua beef hata kama zikikuwa ni vitu za mneti. Unajua mneti inaweza kuwa oh, mara nini mara nini, unaona mtu aseme hiyo nduthi yako haikai vizuri, huu jamu kisha kula vitu zako mjibu mneti. Lakini tukipata kwa ground hakunanga mambo.
Nice.
Sisi ni watu tunapendana mbaya sana.
Nduthi Culture itakuwa international. Sisi tunataka kwenda international mbele ya matatu culture. Wakuwe ready pace. Watawezana.
Sema hii pace.
International tunaenda wa kwanza. Hiyo nimewambia.
Hey, so manze niko na engineer hapa, anaitwa engineer nani?
Naitwa Mwas Bingi, utaka kunipata TikTok, utanipata kama Mwas Bingi. Yaani nafanya tu, yani kazi yote ya bike mi nafanya. Kama hii mbulu unaona hii, hii ni si tuli design venye itaingia hapo.
Najua kuna wase watasema mbulu ikiwekwa hapo, oh, concentration, accident.
Hapana, si hata manganya zinakuanga na mbulu hapo hivi kwa dere. Wewe una concentrate, wewe usiangalie mbulu. Hii mbulu ni ya kuwatch, ukuwe umemedi, tuseme ka stage, ni ya kuchocha tu senki, ya kuifanya tu ikae tu smart, unaona?
Sawa, ulianzaje hii story ya kupimp mabike?
Nilifunzangwa na boy fulani anaitwa Rolensi, mwenye huchora hizi mabike. The more nilikuwa nakaa naye, the more napata my ideas, my ideas. Unaona venye hii nduthi imewekwa mataa? Siwezi rudia bike ingine ifanane na hii. Lazima nifikirie kitu ingine tofauti, pattern tofauti yenye nitafanya bike ingine. Juu bike zote tumefanya lighting, hakuna bike inafanana na ingine pattern. Mi huiba my ideas kwa hizo nini za nganya. Naona nikifanya hivi, si nikiweka kwa bike inaweza kaa fiti. Mi natambua bike. Juu yenyewe bike, nimetoka kupenda bike kutoka nimalize shule. Nikaingianga group fulani ilikuwa inaitwa Machoda. Machoda ndio ilini inspire, nikaanza kupenda sasa bike zaidi. Tulikuwa tunaendanga marodi. Nikasema, na hivi kwenda marodi, si pia mi naweza kuwa na nijifunze hii wera ya bike nikuwe naziunda.
Na mtu akileta bike, tuseme from scratch umtengeneze, inaweza take how long?
Inaweza chukua 2 weeks, 1 week, inalingana na venye wewe unadai.
Okay, so kazi unadu, umejaa mfuko?
Yes, unaona mimi ni mchafu. Ukiona mimi ni mchafu, jua pande ingine.
Huko kwingine kuko sawa.
Hii wera, hiyo nilipia rent, hiyo ni ya kianduthi mafuta kutoka kila siku Kitengela mpaka huku. Sasa si unaona kama ingekuwa inanipea do, si ningekuwa nafanyia hadi huko Kite basi ama nimeachana nayo. Lakini sijai kufa moyo. Kuna saa ingine kugadha, si unaona kama saa hii hakuna wera. Lakini kuna saa yenye ufunguko unapata the whole, kila hiyo siku uko busy sana, yani hadi ma client wamekutegea. Sasa ukitaka labda kunipata kwa tenje ni 0799 38 20 40.
Naongea na Sami 420 hapo hivyo. Kazi yangu ni ya ma lighting, ma backfire, zile vitu noma noma ni hapa tu kwetu.
Ngoja, backfire ni lighting, ngoja. Backfire ni hii moto
Hiyo moto inatokanga hapo kwa exhaust.
Inashughulikiwa kando?
Eh.
Ni kitu gani unapenda sana kwa hii bike yako?
Kwa hii bike yangu, honi.
Ala.
Ndio napendanga kwa hii nduthi.
Iko na charity event Narok. I decided niende meeting spot ni meet the other crew members and see other bikes. Meeting spot ni Rubis Gitaru. Some riders wamemeet hapa, then wengine watajoin along the way.
Mi kwa majina naitwa Gaddafi, chairman wa mapikipiki hizi za maboi, hizi zimepimpiwa, tunajitanga Bike Cultures. Tuko composition ya different groups, but under the same one umbrella ya the bikers culture. Yeah, so hapa hivi tukiangalia pale ndo wapeleka na rada, na ukiangalia hiyo nini iko na different logos za different bikers. So bado kama vijana wengi tunafanyanga shughuli na bikes, tunafanyanga delivery, bado ni source of employment. Wengine bado ni customization wako job. Una hizo bike zetu tunaona zimepimpiwa. So si kazi za kawaida hizi za boda. So hiyo inamaanisha kuna yenye zimeemploy. So leo tunafanyanga vitu zinaitangwa charity drive za kusaidia orphans. Okay, kenye ilitu inspire sana sana, si wenyewe tunatoka ghetto, tunajua zile struggles watu hupitia. Na kuna tunasemanga hizi bikes watu wengi kaa society inakuwa imeviuni za waizi. So kuna nataka tuambie kuna mavijana wazuri kaa hawa wenye unaona hapa hivi, kama wenye unatuona, tunafanyanga the good kwa society kama clean up na kusaidia maorphans venye tunaenda kufanya saa hii.
Oh, nice. So mna work pamoja ka community kabisa.
Tuna work pamoja na community na bado law enforcers, pia tuna info mingi kaa huko kwenye tunaenda, security forces wanajua kaa polisi. So wasione ni goons wamekuja. Unajua tuko wakati wa siasa, mkiona bikes mingi mtadhani maybe ni mwanasiasa ameitana. Hapana. Na hapa hivi kila mtu amejiwekea mafuta, hakuna mtu ametusponsor. Wametoa pesa kwa mfuko wakajiwekea mafuta.
Mimi naitwa Rigo, but kwa culture wananiitaga kama Papa Alia. Tuko culture na main aim yetu ni kusaidia watoi, mostly orphans, the disabled. So sisi ni wasione ni kama tuko well off. It is a charity na charity kile kidogo kidogo yenye kile mtu analeta ndio inatusaidia.
Saseni, mimi naitwa Shide, ni wa Kenya Peng kama venye mnaona, na tumeenda Narok. Shughuli yetu ni watoi wasikie poa zetu zetu.
Naitwa Skilo, tumetokea kurepresent watoi Narok, tunaweza sema tu watoi fao.
Mimi naitwa Totorunda, tunaenda kuona watoi. Tunasemanga watoi wasikie fiti.
Watoi wasikie poa.
Kwa majina naitwa Vincent, group wananiita Young Money. Tunasaidia watoto, tunakuja together kama one family, tunatoa ile kidogo yenye tumepata kwa deliveries, kubeba nini, tunaamua tupelekee watoto wenye tuna interact na wao, tunafurahia, siku inakuwa sawa.
Naitwa Maxi ama Milf, kitu ya mashasha.
Shasha.
Leo tumeenda kusaidia watoi, watoi wasikie fiti.
Nani?
Naitwa Manugu.
Manugu. Manugu, yani kwa culture tangu enzi zile.
Kabisa.
Ung'oki?
Kabisa, stoki hata kidogo.
Leo unafeel aje?
Leo nasikia fiti. Watoi wanaenda kusikia poa. Afadhali tuende tunini watoi kuliko kwenda miondoko za hivi hivi.
Ah, nice.
Charity work tulianzanga 2017. Hizi generations zinakuanga zinakaa. Sasa unapata by the third time tukianza kufanya, mimi nilikuanga sikuanga leader. Kuna wenye walikuanga chairman hiyo time. So ni vile tunaendanga tu tukitransition. So tukifanya election pia nikakuwa sasa elected as from 2019. Then from there ndio nimeshikilianga uongozi up to now. So tumeenda across Kenya, hakuna place hatujaenda. Yes, tunafanya kuzi rotate but different students home.
Safety measures gani mnatumia mkienda hivi?
Kuna team leader mwenye anakaa mbele na mwenye anaitangwa pace setter, na then kuna guards wa huku kando kando wa kuambia watu warudi kwa lane. Indicator lazima zikuwe zinafanya, uki overtake lazima ukae uangalie side mirrors na uvae protective gears. Ukiangalia kaa ule amevaa helmet. Hapa hivi watu wako na ma helmet. Na reflector time ya usiku juu ya reflection na visibility. Bike moja ikiharibika hatuwezi achana, lazima tuishughulikie, na ukipata tuko mbali haiwezi jengeka, tunaifungilia juu ya bike ingine na huyu mwenyewe anabebwa na bike ingine.
Tuko wengi lakini tunataka tutoke juu ya time, tunaenda tukusanyika huko mbele mbele. Because of time Narok si hapa.
Approximately mnaweza kuwa tuko wangapi hivi kwa community side? Wenye wewe numbers uko nazo?
500.
500. Wow.
Twendeni, twendeni oya. Panga bike, panga bike.
Before departure, Chairman aligather riders for address and pray. It's always good to start a journey with prayers.
Manze ni thanks sana kwa God kwanza. So mi nasema vitu mbili, jichunge na uchunge mwenzako. Vitu ngapi? Ujichunge na uchunge mwenzako. Wewe ukijichunga, mwenzako ako nyuma. Usipomchunga atakugonga. Na juu uliamua kujichunga, nyi wote mtaanguka. Tuangalie speed. Hapa hivi hatuko race. Hii ni trip ya charity. Tunaenda pole pole, fuata team leader mwenye atakuwa mbele ama mwenye atakuwa anaongoza. Melvo ndio pacesetter. Hiyo speed anaenda nayo ndio mna control. Na lane msijae kwa barabara na umaintain lane yenyu, msitapakae kwa road. Keep left unless una overtake. Nilisema helmet ni muhimu. Be cautious. Hiyo ku overtake ujinga staki. Una overtake uende wapi? Na tunaenda mahali pamoja. Nyoka nyoka hapa staki. Nilishinda nimewakataza hizi vitu ama siwakatazangi. Hii si helmet. Hii ni kitu ya kufanya wiring huko za stima huko na construction. Hii kitu haiwezi kuchunga mahali hii. Hii kitu umevaa, hii joo yote iko chini. Ukichapa chini, hii lami inararuanga mtu vibaya sana. Mjipende majamaa. Unajua nyie hamjaona scene za accident. Hizi vitu sitaki kuziona trip. Ah, Maxi ni aje? Unaelewa? Hizi vitu sitaki kuziona trip. Maxi mwenyewe anasema pole baba, ako na helmet ingine jinga kushinda hii. Huwa anajua safety. Sawa? Watu wa invest na helmet man. Unaendesha nduthi ya 200K lakini helmet hata ya bob 5. Invest on yourself. Una pimp bike na 50,000 lakini hapo kwa helmet ndio inafika unasema tukalie mabike tuanze kutoka.
Nilipatana na OG mwenyewe, Maxi Fit. Video ya bike haiwezi kuwa complete bila Maxi.
Chia. Huyu sasa ndo ametupangia hii radi ya Narok. Na ni massive na tuko wasee wengi mbaya. Tuko wengi walai. Hadi hizo video zingine nitakurekodia nikutumie.
Sawa.
Bana na nafurahia. Bana tuko na Sophie hapa hivi. Amekaa kutucheki ujue hali yetu venye iko. Huyu ndo chair wetu siku zote, pia incoming MCA Kayole bana.
Ah, incoming MCA Kayole, watu wa Kayole.
Na watu wa Kayole.
Anaingia, anaingia.
Naitisha kura. Tunapanga vitu kaa hizi, unaona uongozi inaanzanga hivi.
Kuna message moja kwa wasee wote wa Senke, juu najua wataona hii vida. Unaona kukipangwa charity, wacha si wote tuendange charity moja. Kukipangwa charity, wengine wetu tuache kupanga charity zingine huko kando za kuharibu main event. Tafadhali, naomba hiyo bana, tafadhali. Tukue kimoja. Siku zote culture ikuwe ni moja. Si ndio? Kula bana. Asante sana Sophie. Hivyo tu mmetokea, mmetusupport na mimi nashukuru.
Lazima. Culture endelee hivyo hivyo. Fike fiti.
Ndio. Kabisa.